Vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyo kwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na jamaa yetu OSAM, tunapiga naye story kidogo. Lakini jamaa anasema yeye kuna machache na yeye anataka kuongea. Vipi bwana leo?
Fresh.
Vipi bwana, tuambie bwana, mtu wako yule sasa ameokoka, mnapendana vipi mambo bwana?
Da, bwana kweli, yani yule mama Hadija kaokoka. Kweli, yani japo na kuokoka kwake, lakini na ili tukio lilokuja kumtokea juzi hapa.
Fumanizi.
Fumanizi. Da, kikweli mimi leo imeniuma. Mimi leo imeniuma sana yule mama Salama, kwa nini anamdhalilisha mama Hadija?
Lakini umeamini kwamba mtu wako sio mtu mwema, hajaokoka ni mnafiki?
Yule na kuokoka sawa, ataweza akaokoka, kwani kuokoka si imani? Labda kweli kaokoka, lakini haya mambo mengine yani wangeachana nayo. Lakini mama Salama anazidi kumfuatilia mama Hadija, anamdhalilisha. Mimi leo inaniuma mpenzi wangu anavyodhalilishwa.
Mpenzi wako vipi sasa alafu yupo na mtu mwingine?
Hata kama akiwa na mtu mwingine, mimi Hadija bado ni mpenzi wangu. Bado ni mimi Hadija bado nipo, yani bado nampenda, ni moyoni mwangu bado nampenda.
Wewe uliomba mpaka watu waje wakuokoe mle ndani wakutoe kwa mama Hadija, umtaki tena?
Kweli niliomba watu waje kuniokoa kimi, yani kiukweli mimi kumwacha mama Hadija ni mtihani, ni kipengele kidogo.
Kwa nini?
Yani najikuta siwezi kumwacha.
Amekuloga.
Mambo ya kulogana huko yani atajua mwenyewe, lakini mimi najikuta ni moyo wangu yani unamwaza yeye muda wote. Nampenda. Sasa mambo mengine yule mama Salama angefanya sirisiri, sio mpaka aje kuwachukua nyinyi watangazaji, aende akamdhalilisha. Mimi leo inaniuma anavyodhalilika mama Hadija.
Tangu lile tukio litokee, labda umebahatika hata kuongea na mama Hadija kidogo?
Yaani mama Hadija hataki hata kunisikia.
Wewe sasa umekosa nini?
Yaani hataki hata kuniona, na yote kutokana na ule mchungaji.
Kwamba amedata naye amepagawa.
Yule mchungaji ule yani ndo anafanya mpaka mama Hadija mimi asinipende, asinisikilize. Yaani mama Hadija akiniona ananiona ni kama kijitu gani sijui. Yule mchungaji, lakini huyu mchungaji nitadili naye.
Kwa nini sasa? Sio kwamba ndo amekusaidia ili mama Hadija msirudiane tena?
Mchungaji nitadili naye, nitajua mimi nitadili naye vipi. Lakini mchungaji yani nitadili naye kivyovyote.
Kwa nini sasa? Yaani kwa nini udili naye wakati yeye naona kama anamsaidia wewe?
Yeye ndo anasababisha mimi mama Hadija mpaka ananichukia.
Kwamba amekuibia mpenzi wako au?
Yaani mama Hadija bana, tumeongea mengi, tumepanga mengi kipindi cha nyuma. Hapa kati ya matatizo yalotokea tokea yote, yani haihusiani mama Hadija yeye kunichukia mimi. Sasa yule mchungaji naye alokuja yule naye.
Kuja kuingilia penzi lenu.
Yaani wachungaji wengine wanaacha ni kukaa huko wakaanza kudili na mambo yao, wanaanza kuingia hadi sasa kwa waumini wao. Mambo gani sasa hayo?
Hapo muumini ana mtu wake.
Eti. Yaani kweli kiukweli, yani mchungaji mimi amenikwaza. Pamoja na wewe mama Salama. Mama Salama naye nilikuwa namuona mtu katika watu, lakini mama Salama naye kumbe hana lolote.
Sasa ndo amekuonyesha uovu wa yule mama.
Mnafiki. Kamzalilisha. Kamzalilisha mpenzi wangu.
Kwamba wewe mama Hadija unampenda kiasi hicho.
Mama Hadija mimi nampenda ndio.
Ulipoongea naye mara ya mwisho mama Hadija alikujibuje?
Hakunijibu mama Hadija, kama nilivyowaambia ile mara mwisho tu aliniita vile, mimi nikaa nimempotezea. Lakini mimi nilivyokaa mimi mwenyewe moyo wangu ukaamua, nimemfikiria nikasema mama Hadija japo ana mabaya yake, lakini si haba nikimsamehe. Sasa ninavyomsamehe pale nilivyoondoka, mama Hadija alihisi kama mimi nimeondoka kwa dharau, labda nimemdharau mama Hadija, naye sasa hivi ananionyesha dharau. Lakini sikuwa na maana hiyo.
Nakupa nafasi uongee na mama Hadija hapa, umwambie maneno mawili matatu.
Kweli mama Hadija, mimi nimeenda nimekufikiria, nimeamua yote kwa yote bora tuishi tu kama zamani mama Hadija. Mimi maana nikikaa moyo wangu japo yote yale yalotokea, lakini nikikaa moyo wangu ni bado una shauku, una hamu ya kuwa na wewe. Yani bado ninampenda, ninajikuta nampenda Mama Hadija.
Mama Hadija. Sasa tutafanyaje ili aweze kukurudia tena kama ndio hivyo saizi kashampata mwanamume mwingine?
Yaani mimi cha kufanya mama Hadija mimi namuweza. Lakini mimi cha kufanya inabidi nidili kwanza na yule mchungaji. Alafu na nyinyi muwe upande wangu mnisaidie kuongea na mama Hadija.
Wewe unataka tukukutanishe na mama Hadija uongee naye au tukaongee naye sisi?
Yaani mnikutanishe naye niongee naye.
Unataka kumwambie nini cha maana hicho ambako unasema kabisa unatamani ukutane naye umwambie mwenyewe? Hujapata nafasi ya kumwambia huko kwingine.
Labda nitapoongea mbele yenu ataweza kuna kitu fulani hivi. Unajua mtu unapoongea mbele za watu wengi kuna aibu itaweza ikamuingia, labda akanikunjulia.
Na huyu mchungaji naye ana mke wake. Kwa nini sasa ameweza kuingia kwa mpenzi wako?
Sasa hapo mimi ndo ninaposhangaa. Mchungaji ana, yani mama mchungaji ni mzuri, mama mchungaji ana kasoro. Lakini yani katoka huko kote kamuona mama Hadija. Yaani mchungaji ananikwaza kwa kweli.
Bado unamtaka Mama Hadija? Mama OSAM anajua kwamba unamtaka Mama Hadija?
Mama OSAM hajui na sitaki kumshirikisha.
Na wewe si bado mwanafunzi, wewe bado unasoma.
Ni kweli bado mwanafunzi, lakini bado nampenda sasa.
Watu wanasema uliomba kuokolewa mle ndani na kweli uliokolewa, inatakiwa uendelee na shule, lakini wewe bado unaonekana unamtaka tu yule mama, na yule mama unamjua kabisa mambo yake alivyo nayo.
Kuhusu masuala ya shule, shule mimi nitaendelea kama kawaida.
Na mambo ya kichawi ya yule mama, kwa sababu wewe nahisi unayajua vizuri sana.
Nayajua, nahisi sasa hivi nikisharudiana na Mama Hadija, tutaongea na Mama Hadija si kama hivyo kaokoka. Nahisi yale mambo atakuwa hayupo nayo tena.
Sasa yule kaokoka kule, lakini si unaona kwamba nini alichokuwa anakifuata kule.
Yaani masuala ya mahusiano yahusiani na masuala ya kuokoka. Ataweza kaokoka lakini mahusiano ni moyo. Ukaa labda tu umemshawishi kufanya hivyo, lakini bado ana imani. Atakuwa labda kweli kaachana na hayo mambo.
Na unafikiri ni nini kilisababisha aenda katembea sasa na mchungaji wake? Tunajua mtu tule tunategemea ni mchungaji. Nini kilimshawishi Mama Hadija?
Sasa sijui. Labda mwenyewe mchungaji, unajua wachungaji wengine watakukuta ni wanakuombea ombea, kumbe labda anamuombea Mama Hadija, mara labda anamshika hapa akaja akamshika hapa, na Mama Hadija yenyewe unamjua ule mwili wake ni kama shoti, kama waya wa umeme, ukiweka kwenye maji tu una vibrate yeye.
We.
Itakuta ni
Mama Hadija kidogo tu anashtuka.
itakuwa ni kuna vitu mwenyewe mchungaji kamfanyia Mama Hadija. Kaamua kumharibia Mama Hadija aonekane mbaya mbele za watu, kama hivyo Mama Salama akashaanza kumtrendisha mambo mabaya.
Lakini tulipoongea na mchungaji, mchungaji alisema yule mama ndo aliye force, na yule mama yeye alichokuwa anajitetea kwamba tangu alivyoachana na wewe ameokoka, hajawa na mwanaume mwingine, alizidiwa na hamu.
Kuhusu sijui yeye Mama Hadija ndo kafosi, mimi sina imani nalo. Kila mtu atajitetea kiupande wake, lakini nahisi kabisa mchungaji ndo atakuwa ni chanzo cha ushawishi. Mchungaji ndio itakuwa ni kamshawishi Mama Hadija mpaka afanye kile kitendo.
Okay. Watu hapa mtaani na watu mitandaoni wanatamani wewe uachane na Mama Hadija katika userious kabisa wanatamani. Unawaambiaje hao watu?
Mimi nawaambia tu yani kuhusu mimi na Mama Hadija, yani kuhusu labda yale matukio alotokea sijui ni na nini nini, waachane nayo. Maana ni Mama Hadija yani kipindi kile alikuwa katika hali nyingine, sasa hivi yupo katika hali nyingine. Mama Hadija sasa hivi ameokoka, amekuwa mtu wa Bwana. Kwa hiyo sasa hivi yani hata nikiwa naye tutakuwa tuna imani fulani. Kwanza tutakuwa tuna imani ya kumjua Mungu. Na tutakuwa tuna mambo mengi tu ya kiroho.
Vipi urudi ukute bado na mambo ya kichawi?
Sasa hapo nitapomkuta na mambo ya kichawi sitosema mengi, ila ni maamuzi yatatokea yani baada ya hapo hapo nitapomkuta.
Lakini tayari unajua na mambo ya kichawi.
Kaacha wewe hujui kama kaokoka Mama Hadija na wewe mtangazaji.
Unajua, lakini sasa huwezi kusema mtu ameokoka na bado unamfumania. Live live na mchungaji.
Yule ule yani yule kufumaniwa la kafumaniwa na mama mchungaji sina Mama Salama.
Na Mama Salama walikuwa wapo na mchungaji, Mama Hadija alikuwa yupo na mchungaji. Wamelala. Wanafanya yale mambo.
Ndio maana nasema labda mchungaji alimshawishi Mama Hadija.
Kwa sasa labda watu wategemee nini? Kwa sababu wenyewe wanachoombea ni kwamba wewe ni mdogo, uendelee na shule, utafute msichana wa rika lako, uachane na yule mama.
Yaani watu kuhusu mimi yani wategemee mimi shule nitasoma kama kawaida. Yaani shule nitaenda kama kawaida, lakini Mama Hadija ndio hivyo, yani nataka niwe pamoja naye.
Mama Hadija yeye anasemaje unaposema unataka wewe pamoja?
Ndio hapo Mama Hadija ni bado yani bado sijapata nafasi ya kuongea naye. Yaani ile tukaelewana, Mama Hadija nikimwambia ni Kawa ni mtu wa kunipotezea potezea sana.
Anayumba yumba.
Lakini nina imani tukienda kukutana naye, yani mkinikutanisha naye, labda tukimsikiliza mwenyewe naye atasemaje.
Unajua nini kuhusiana na neno dhambi ya uzinzi? Mtu akisema huyu mtu ana dhambi ya uzinzi, unaelewa nini?
Yaani si ndo ana dhambi ya uzinifu?
Anakuwa amefanya nini?
Amezini.
Kuzini ni kufanya nini?
Kufanya mapenzi na mtu ambaye haujaoana naye.
Wewe na Mama Khadija mtakuwa mnafanyaje, mnazini? Kwa nini?
Yaani tukishakuwa pamoja, tukishaelewana, tutajitahidi twende, hata tutakuwa tunaenda kanisani, tutabadilisha kwanza kanisa. Inabidi tukasali sehemu nyingine. Tukishaenda huko sasa tutajaribu kuongea na mchungaji, twende katika masuala mengine sasa yenyewe tutapanga yenyewe.
Mfanyaje, mfunge ndoa, wewe ufunge ndoa na Mama Khadija?
Ndio itavyokuwa. Si ili tusizini.
Sasa wazazi watakubali kweli? Kwa sababu ndoa yoyote ile huwa inahusisha na wazazi vile vile na ndugu, watakubali? Unavyoona?
Mimi nitaongea na baba, baba atajitahidi mwenyewe kumuelewesha mwanamke wake.
Baba ana noma.
Baba ana noma, babangu yani ni mzungu.
Baba atajitahidi kumuelewesha mwenyewe mwanamke wake.
Atajitahidi kuongea na mkewe.
Si ndio mama yako wewe? Kwani wewe mama ukiongea naye hataki kabisa kukuelewa?
Namwanzaje sasa mama Osama?
Hataki kabisa kusikia.
Mama Osama ana mdomo ule mkwele.
Mama leo unamuita hivyo. Kumbuka na Mama Khadija naye Mzaramo tu.
Ndio hivyo, lakini mama sitoweza kuongea naye cha kwanza. Yaani hatonielewa. Alafu si unajua mzazi wa kike sasa ukishaenda kuongea naye takupalazi, tafanyaje? Sasa mambo atakuwa mengi.
Kuna nini cha maana? Kwa sababu kuna wasikilizaji hapa wanatakuwa wanatazama wanajiuliza huyu jamaa alichodata kwa huyo mama nini? Mama wa miaka karibu 60 sasa. Wewe hapo unasema sasa una miaka 19 unaenda mwaka wa 20. Nini unachodata kwa mama mtu mzima kama yule? Labda kuna sifa gani alizonazo mtu mtazamaji anapotazama?
Yaani kimimi kiupande wangu, mimi Khadija yani nimemwona ni mtu, yani ni mtu yani mwenye upendo wa dhati. Yaani Khadija ni mtu ambaye hana mambo mengi, japo na uchawi wake. Nilimchukia kwa ajili ya uchawi wake. Lakini baada ya kuokoka kamjua Mungu, ndio maana yani moyo wangu ukaanza kurudi tena ni upande wake.
Wewe si ulikuwa na mpenzi wako lakini?
Nilikuwa naye na bado nipo naye.
Sasa kwa Mama Khadija tena kuna nini?
Sasa ndio hivyo, huyo mpenzi wangu yani atakaa benchi.
Kwa sababu ya Mama Khadija, mpenzi wako ana umri gani sasa hivi?
Mpenzi wangu ana miaka 17.
17. Wewe unataka mtu wa miaka 50, amesema Mama Khadija na miaka 61.
Hem, tuachane na hayo mambo kwanza ya miaka mchungaji.
Okay, na mchungaji unamwambiaje sasa? Kwa sababu mchungaji alikuja ameingilia penzi lenu na bado mpaka saizi hatujui. Yeye anasema hamtaki tena Mama Khadija, japokuwa Mama Khadija anasema yeye bado ameokoka.
Mchungaji naye mshenzi mshenzi tu.
Wewe unamwambia?
Mchungaji ni mimi ninachomwambia, yani aachane na Mama Khadija, amuache. Yeye kama kuna kitu cha kufanya aende tu akamrudie Mungu wake. Yani akafanye toba huko amrudie Mungu wake. Mama Khadija muache, sisi tutafuta kanisa lingine, tutaenda tutasali na imani mambo ataenda kama alivyopangwa.
Unamwambiaje Mama Khadija mwenyewe akusikie kweli?
Mama Khadija mimi ninachomwambia, Mama Khadija ni aachane na mchungaji, anamdhalilisha kama hivyo. Yule naye mbea mbea yule Mama Salama. Unaona Mama Salama ni kamuandama, yani yule Mama Salama nahisi kuna kitu kabisa anakutafuta Mama Khadija. Sasa kabla hujachukua ni hatua, yani maana mtu anayekufuatilia utaweza ukachukua hatua mbaya. Kabla hujachukua hatua mbaya, jaribu kujiepusha kwanza na huyo mchungaji.
Ni sawa. Unawaambiaje labda wazazi wako, hasa mama? Mama anahisi hata kuelewa kabisa.
Yaani mimi mama sina cha kumwambia, ila baba ndo nitaenda nitaongea naye, nitadili naye. Mama Osamu yani, Mama Osamu ni mtu fulani hivi yani ni ana mdomo sana.
Wale watazamaji ambao kila siku wanasema wewe inatakiwa uachane na huyo mama, wale unawaambiaje?
Mimi nawaambia tu yani kuanzia sasa hivi ni muaminini Mama Khadija ameokoka. Mama Khadija mtu mwema. Na sasa hivi tunapoelekea, yani mimi ndo nitakuwa chanzo cha kumbadilisha Mama Khadija.
Mtafunga na ndoa.
Mambo mengine yatafuata hayo ya ndoa.
Uokovu vipi, na upo tayari kumfuata Mama Khadija katika kanisa msali?
Nipo tayari, ndio maana naambia ni wale wanaosema Mama Khadija mchawi, yani wajiandae yani kumuona Mama Khadija na mabadiliko. Yani mimi ndo nitakuwa chanzo cha kumbadilisha Mama Khadija.
Ndivyo tunavyomaliza hivyo na OSAM, na next episode tutawakutanisha hapa Mama Khadija pamoja na OSAM. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.